Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Connect. Unasikiza Connect.
When you're picked up by record labels. Record labels don't pick artists who can do singles.
My album.
My album. Hizo ndo zinaleta wana Exactly.
Ndio zinaleta hela.
Unaona? So kama ufanye album, I mean, it doesn't make sense for you to be signed. So unakuta kama kuna watu wanasema si nataka kufanya album, same thing Sapi amesema. Maybe your market is just a small market. But if you're looking for a wider market, then you have to do a project. The project ni album.
0717102102, 0731 102 102.
102 102.
Usilete mastori mingi, stori mingi. Hello Redsan, unamwambia jambo moja, unatoka kwa laini unampisha mwenzako. Kina dada jamani, njooni. Twende kazi.
Radio Maisha, hello. Oi.
Ah, Daktari Patia Joshua Mwende.
Dr. piga story na Redsan ndo huyo hapa.
Yes sir, Doctor, vipi? Mambo vipi?
Ah, ndio ndugu yangu Dr. Patia Joshua Mwende.
Eh.
Ndugu yako kwa nikiwa zamani wakati ulikuwa unasema
My lover, mbona wewe wanitesa? Imagine kule tumetoka bro.
hata na nikumbusha mtoto wangu mmoja.
Shukrani, tunashukuru Mungu. Sawa, shukrani bro.
Ex imebidi ame come into the picture.
Hello.
Hello.
Aje.
Poa sana Clemo.
Ongea na Redsan ndo huyo hapa mami.
Sasa
Poa sana, mambo?
poa sana Iparatea Embakasi.
Okay.
Kazi yako iko sawa, basi nakuomba ufanye collab na watu wetu na wewe isiwe unasema roko nini whatever.
Wagani hao?
Kama wagani au uko na wasanii unawapenda kama wagani tufanye nao kazi?
Ah, napenda moja sana umfanye na Waire kama unaweza.
Ah, hata Clemo amesema hivyo. Sawa, tutafanya.
All right.
Hello.
TMC.
Aje aje boss wangu vipi?
Ishakuwa mwende mambo.
Fiti sana, ongea na Redsan.
Redsan mambo.
Poa sana, ni aje bro?
Fresh fresh, huyu ni Sege kutoka Dono.
Poa aje, watu wa dunia kwa aje?
Doni kuko poa, kuko tu poa kabisa, kwa salama, hakuna maneno.
Safi bro, safi.
Alafu unajua nimetoka mbali, nyimbo zako ziko poa, nilikuwa nikikufuatilia, uko poa?
Naam. Nashukuru sana jo bro for holding it down.
Yeah, poa poa.
Safi bro.
Tuko mbele pamoja.
Hello.
Tuchukue wa mwisho nafikiri.
Hello.
Hello, Radio Maisha.
Aje Catherine.
Kathy.
Mwende.
Kathy.
The first line.
Kathy, Redsan ndio huyu sasa. Changamka.
Eh, Mwende na mafans. Poa sana Kathy, mambo? Eh, umemchekesha Mwende ana raha man, ungemuona.
Si unamwona?
Nashukuru sana, thanks Kathy.
Nimefika kuongea na wewe
Safi, anytime, anytime on Radio Maisha eh.
kabisa.
Safi sana.
Jamani, hapo
Na nakupenda pia.
Sawa sawa, shukrani.
hello jamani.
Watu wana mapenzi sana na Redsan.
Yes sir.
Hii unaichukuliaje swa?
Kufani?
Love, yani love ambayo unaipata kutoka kwa watu tu.
Mapendo mengi sana.
I mean, it's also the love that you give them. Na mimi kama mimi sana, just it's through the music that I do. So I let my music talk for me so much. So na mafans wangu najua na respect sana. Mimi sifanya kazi mchezo mchezo. Na siingia katika beef za mchezo mchezo.
Kingia bifu.
Sinaga scandal za yani za kuzindua zindua na kunini. So it's all about the respect that you give your fans, the respect you get back. Na hiyo ndio kitu nataka sana to initiate katika our industry na kila kitu. Wasanii wanafaa sana ku respect fans wao na wanafaa sana wafanye kazi quality na kazi nzuri ili mafans wajue kweli these guys respect us and they give us their all. Lakini unajua fanya muziki kale alafu video imeangusha.
Alafu mtu akitaka collab naye anapigia producer hapa.
Nani? No, kuna wengine huenda through producer, lakini unajua management ndio wana decide at the end of the day. So msi hate, don't hate on Redsan sana sababu kama mpiga unataka collab alafu haikufanyika na kila kitu na labda ule msanii anajisikia na kila kitu.
Management is solid right now.
No. You know when you're under a record label kuna rules na regulations umesign na kila kitu, kuna vitu wanataka ufanye na wewe huwezi leta pia idea yako katika mambo yale wao wanataka kufanya na haujamaliza bado contract.
Regulations za kufuatia.
So
I remembered something. When Ali Kiba was here in 2015, I think, he mentioned a collaboration na wewe.
yeah. We did the collaboration with Ali Kiba, which we still have, but haijareleasiwa mpaka sasa because of copyright issues. You get? So hizi ni vitu lazima watu waangalie wapange, because at the end of the day ni where do we want our market to go as artists, as a label, hiyo ni kazi yao kufanya to make it happen. No, so it's not about the hype.
All right.
Mimi nimekutana na Sapi bwana Sapi tufanye tu muziki. No. It's business.
Lazima hivi vitu vyote viangaliwe.
Yes.
Tunakushukuru sana kwa kuja.
Anytime Radio Maisha, anytime Mwende.